Basi sawa, hakuna shida.
Umepatwa na nini?
Impossible.
Mimi nampenda Enieni.
Nimeamini kabisa kwamba kweli unanipenda.
Ah, ndio nyie wachumba si ndio? Nyie 32 au sio?
Hapana, hapana, mimi sio. We jamani, boya sana. Yaani tunafanya sisi kama watoto wadogo mapunguani, hatuna akili sisi.
Wasikia wanangu, oa mpira dakika 90 nyinyi mmeishia 80. Mnajua zile 10 zilizobaki mmemfanya nini yule?
Tunamsomea dua tu anageuka popo hapa muda huu.
Yule pale, yule ndo kanipiga kweli kweli, yule maliza na nani?
Ah, sasa sikiliza.
Hela yangu mfuko wa shati, sio mfuko wa tako. Tako mbali mwanangu, mimi siamini visifuri.
Mimi nitakusaidia na nini jamani? Sasa nitafanya nini?
Afadhali umetoka wewe mzee wewe. Wewe, naomba umwambie kijana wako aache kutembea na mdogo wangu, la sivyo nitakuja kumfanya kitu kibaya mnione mimi so. Alafu nikwambie labda kitu kingine ambacho wewe ukijui. Mimi siwaogopi na sikuogopi hata kidogo. Hata wewe naweza nikakuchezeshea vile vile. Na sasa wewe mwenyewe unanifahamu fika na vurugu langu unalifahamu. Mimi sijazaliwa hapa, nimezaliwa Cambodia, nimekulia Cambodia. Hapa nimekuja kimakosa. Sasa endeleeni kucheza na mdogo wangu ndio mjue mimi ni nani.
Umemaliza?
Unasemaje? Nimmaliza? Yaani mimi nimekuja hapo naonekana naongea utumbo kumbe hapa. Mimi nakwambia kitu cha msingi. Kaeni mbali na mdogo wangu. Wewe, wewe mzee. Kumbe mnachukulia mimi mpumbavu si ndio? Sasa nyie msogeleeni mdogo wangu muone. Nakuja ni wakatakati na mapanga wote hapa. Sasa nyie fanyeni hivyo muone. Kaa mbali na familia yangu.
Kaka. Kuna nini? Mbona nimesikia makelele getini? Kuna mlevi gani kapita huko?
Yaani unahisi umri wako umefika wa kuweza kuishi na mtu? Unahitaji kuoa? Nikutafutie mwanamke?
Hapana ba mdogo.
Na kuuliza tena, unahisi umri wako umefika, unahitaji kukaa na mwenza? Nikulipie mahari kwa gharama yoyote ile, au nikutafutie shehe atafute mke akuolee?
Hamna.
Kuna mwanamke yoyote unampenda?
Hamna.
Kuna mtu na mahusiano naye ambayo sio halali?
Hapana ba mdogo.
Kuna familia yoyote unagombana nayo kwa sababu ya mahusiano?
Ba mdogo, wewe ni mzazi wangu. Laiti kama kungekuwa kuna lolote lile, basi ningekwambia. Hakuna.
Sawa. Dada, nipo ndani.
Ya nini? Kuna nini?
Hamna kitu chochote shangazi.
Hivi umeshaanza mambo yake ya kipumbavu eh? Kuna familia unainyengea nyengea eh? Unatembea na mke wa mtu?
Sijawahi na sitakuja kufanya kitu kama hicho.
Sasa kama jibu ni hapana, kwa nini babako mdogo ana hasira?
Umemfanya nini?
Mimi sijui chochote kile.
Umekuwa eh? Enieni. Kama kuna kitu kibaya unakifanya ni kuichokoza familia. Hivi toka umeanza kuishi na babako mdogo, umeshawahi kumwona akiwa na hasira namna hii?
Sijawahi.
Kwa nini leo? Hivi unajua marehemu babako alipofariki alikukabidhi wewe hapa, na alijua utakuwa kwa misingi yote bora, kwa sababu babako ni mkali na hapendi upumbavu. Lakini kwa sababu umeanza upumbavu wako, ndio maana leo umemwona iko tofauti. Sasa nikwambie kitu, kama umeanza ujinga wako, sipo tayari kukaa upande wako. Si unanielewa? Mimi ni shangazi yako, lakini siwezi kukaa kwa mtu mpumbavu, siwezi kumtetea mpumbavu. Kama kuna kitu umekifanya, jiangalie.
Kaka, ndo unaondoka? Sasa mbona unaondoka kimya kimya? Hujaniachia kitu chochote. Sasa mimi nitakula nini?
Kwa hiyo mpaka niende kwa Haji Mabuno nikapige mishindo yangu miwili mitatu ndo upate kula. Kwa hiyo wewe nisubiri hapa, hata kama hutakula saa hizi, hata usiku utakula.
Lakini kaka, kwa ina maana mimi nikae, yani nishinde siku nzima bila kula kweli? Kwani mwezi mtukufu jamani? Si utaniua kakaangu.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi natoka. Sasa ole wako na wewe uende kutoka. Acha tamaa. Isije njaa njaa hiyo ikakuponza ukaanza kufanya vitu vibaya huko. Hili jiji sio mtaa huu. Natoka hapa, ole wako na wewe utoke.
Zita mpenzi wangu, kusema kweli mimi nishachoka maisha ya kuvizia kama kibaka. Kwa hiyo nilikuwa na idea hapa nataka nikushirikishe. Kwa sasa hivi mimi niko tayari kwa lolote lile kwa ajili yako. Unaonaje nikaleta barua nyumbani kwenu hadi nikuoe uje kuwa wangu?
Mpenzi wangu, yani hilo wazo lako sio baya, ni zuri sana. Hata mwenyewe natamani iwe leo kesho. Lakini sasa wewe unajua familia yangu, unadhani unamfahamu fika kaka yangu jinsi alivyo. Wewe unahisi anaweza kukubali jambo kama hilo?
Naelewa. Pia namtambua vizuri kaka yako. Lakini tunaopendana ni mimi na wewe. Kama wewe utakuwa tayari kwa lolote lile, basi mimi na imani hakuna chochote kitakachoshindikana. Nakuomba uweze kunikubalia kwenye hili, alafu mimi nitajua nafanya vipi.
Mimi niko tayari, lakini sasa labda usije wewe. Hapo agize wazee wako waje nyumbani. Kidogo utakuwa na afadhali.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Kingine nimekumisi sana. Yaani kila wakati natamani uwepo wako tu. Na hivi ninavyosikia sauti yako unapoondoka tu mwenzako kila wakati inakuwa inajirudia. Nakupenda sana Zita.
Nakupenda pia nini. Mimi ngoja niende nikuagize.
Zita.
Acha bana, usinishike usinivute hapa getini.
Yeah. Nimefungua ukurasa mpya wa mapenzi, wenye kutupenda tupende, wasotupenda waende. Yeah. Tumefungua ukurasa mpya wa mapenzi.
Tupende wasotupenda waende.
Oya Zita, mbona sikuelewi? Ina maana muda wote ule nimekuagiza dukani mpaka saizi bado hujarudi, si ndio? Unazurura zurura tu huko.
Amna kaka, nilikuwa nimeenda dukani kwa Mangi nikakuta wamefunga.
Nisikilize kwa makini sisteri. Usinifanye mimi mpumbavu. Mimi sitaki utoe pempe mpaka uolewe. Sio unakizungusha zungusha tu huko. Ndakuzingua. Ah, cheza mbele. Cheza hivi.
Asante sana kwa kuweza kufika. Lakini leo ndo nimeamini kabisa kwamba kweli unanipenda. Maana kwa nguvu za kaka yako, sijui hata umetoka tokaje. Ila tusipoteze muda. Cha msingi twende nyumbani moja kwa moja.
Nikapaone nyumbani au na mambo yako mengine?
Mambo gani tena? Na kama nilivyokuambia, mimi sitaki kukuchezea. Na malengo mazuri na wewe. Twende tu kapaone. Sawa?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini hakikisha tu tunavyoenda huko mimi sichelewi. Maana baada ya furaha sije nikapata majanga makubwa, maana kakangu unamjua.
Chukuliaje? Unachukuliaje nakwambia? Nakuuliza unachukuliaje? Wewe boya, si ndio? Dadangu wewe. Eh? Utampa nini? Afu ole wako. Makini. Unasikia mchumba? Kama unafahamu rais basi mimi ndo rais. Rais wa Manzese, rais wa Tandale, rais wa Mbagala, mimi ndo rais wao. Alafu kucheza na dadangu mtu kapuku kama utampa nini dadangu wewe? Kwa makini. Ole wako nikuone tena dadangu mshenzi mkubwa wewe. Sasa ole wako. Ole wako. Ole wako nije kuona na
Nini? Vipi? Eh? Umepatwa na nini?
Mkono shangazi.
Umeumia mkono? Kwa ajili gani?
Wamenipiga, wameniumiza mkono.
Kaka! Kaka, kuna matatizo.
Kuna nini?
Nini kaumia mkono?
Ehe, umepatwa na nini wewe?
Baba mdogo, samahani sana. Kusema kweli mimi kuna binti nilikuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo kaka kile ukanifuma, kanipiga alafu kaniumiza mkono.
Well done, my son. Well done. Good job.
Kaka, Kaka, unaenda wapi? Tumsaidie mtoto.
Sina muda.
Ha. Kaka, hata aliyopita amepita, tumpeleke mtoto hospitali. Kaka! Ah! Ah. Nini? Umeona sasa? Eh? Unaona majengo unayoyachuma wewe?
Shangazi, naomba unisamehe sana, lakini naomba unisaidie tafadhali. Nimeumia.
Nini? Mimi nitakusaidia na nini jamani? Sasa nitafanya nini? Ah. Sasa mimi nitakusaidia na nini?
Hebu njoo hapa. Nimekwambia sogea hapa. Hivi unachukuliaje? Unachukuliaje mimi wewe?
Nisamehe.
Hivi Zita, unataka nikufanye nini mimi wewe? Unataka nikuue labda? Nikukata kichwa chako labda ndio uelewe mimi namaanisha nini? Nakutengenezea maisha wewe mwenyewe, lakini mimi unaniona mpumbavu. Angalia maisha tunayoishi Zita humu ndani. Angalia maisha gani hayo tunayoishi. Maisha ya kipumbavu, maisha ambayo unakuta kuna siku unaweza usile kabisa. Bado unatembea na wanaume wapumbavu, wanaume ambao hawana hela. Wewe atakupa nini yule?
Lakini kaka, mimi nampenda Enieni.
Pumbavu! Yaani ni nani? Wewe mtoto, wewe Zita. Nitakuja nikupasue wewe. Nitakuja nikupasue humu ndani. Naomba unisikilize kitu kimoja Zita. Kama utashindwa kuishi humu ndani na kufuata sheria zangu mimi, utarudi kijijini kwa bibi Nyabinda. Humu ndani ili uishi kwa amani, inabidi ufuate sheria zangu. Sitaki nikuone unafanya ujinga tena. Nenda ndani.
Maskini. Pole nini? Mimi sikudhamiria iwe hivi mpenzi wangu. Amekuumiza yani.
Asante Zita.
Pole.
Alafu nilikuwa nimekuandalia kitu kizuri kweli yani. Kanipiga mpaka kimepotea.
Maskini. Pole mpenzi wangu.
Asante.
Shikamoo shangazi.
Kwa hiyo mliomfanyia huko umeona haitoshi, umekuja kumkagua kiungo gani kimebaki ulimalizie, upeleke taarifa kwa ndugu yako, si ndio maana yake?
Hapana anti, mimi nilikuja tu kumjulia hali.
Mbona shangazi, nikuja tu kumjulia hali. Hivi binti, kwani kuna wazazi? Umefundwa kweli? Hivi huna hata aibu? Huna hata haya? Eh? Yaani mwanangu amevunjwa mkono, umeona haitoshi, umekuja mpaka nyumbani. Ulivyokuwa huna aibu, umetoka ulikotoka, umevuka mpaka geti, umeingia ndani.
Lakini shangazi,
Wewe, koma tena, funga mdomo wako. Nakuuliza tena, wewe haya huna? Hmm? Yaani hujui kwamba hata hapa kuna watu wazima? Yaani umekuja kwamba yani kana kwamba wewe hapa unaweza kupamudu. Eh? Binti, we binti wewe, sitaki matatizo. Yaani sitaki panisha mashetani yangu ambayo sitaki yapande, na kwamba utoke.
Lakini anti,
Toka! Kiko wapi? Hmm? Si ni wewe ulisema kwamba hamna kitu? Ni nini hiki? Umevunjwa mkono haitoshi? Unamleta mwanamke nyumbani. Yaani kana kwamba hapo unapamudu.
shangazi, huyo binti mimi nimesoma naye. Kwa hiyo badala ya kupata taarifa kwamba mimi nimepata matatizo, Ndio maana amefika kuniona.
Hivi nini? Unafanya mimi mtoto? Hivi utakuwa lini? Yaani lini utakuwa na akili? Yaani unavunja mkono. Badala utulie, umeona itosha unamchukua mwanamke kwa Ese. Enieni. Enieni. Hivi wewe kwa nini hukomi? Yaani kwa nini wewe akili yako haina akili? Sasa sikiliza. Kama hutojitambua enieni, watakuvunja mpaka shingo. Pumbavu mkubwa wewe.
Hivi ba mdogo, anti, mko sawa kweli nyinyi? Yaani mnaruhusu mdogo wangu akutwe na matatizo alafu mimi niendelee kutizama? Hii imekaaje?
Hivyo Okana, umechanganyikiwa au umeanza kuvuta bangi? Eh? Yaani unaelewa unachokizungumza? Kaka, yuko sawa kweli huyu?
Unajua Okana, umetoka safari umekuja, huu mji mimi naujua mwenyewe. Kwa hiyo huu mji tofauti na ulikotoka. Watu hapa nawajua vizuri sana. Mimi ni mtu wa muda mrefu sana. Naujua very well. Sasa basi, mimi sihitaji matatizo. Huyu mdogo wako nilikaa naye na nikamuuliza kabla haya hajamtokea, kwa wema tu, lakini akaniona mimi mwenda wazimu, akakataa kabisa. Kwa hiyo hiki alichokipata ni funzo tosha, tutamtibia vizuri sana, lakini next time ajifunze kudanganya sio kitu kizuri. Sijui unanielewa?
Huyo Okana unayemjua wewe si huyo ambaye yuko hapa. Nitakwenda na nitapambana naye mwenyewe. Kitendo cha mtu yoyote kuingilia familia yangu na mimi bado niko hai, alafu mtizame hivi, impossible. Sasa basi, kama nyinyi imewashinda, naombeni mkae mtulie. Nitalifanya hili mwenyewe kwa mkono wangu. Sihitaji msaada wa mtu yoyote yule kati yenu.
Okay, fine. Nimekuruhusu, nakupa baraka zote tele. Mwenyezi Mungu akusimamie na akufanyie wepesi, ukaishinde vita hii kwa wema.
Sawa sawa, baba mdogo, nitatoka hapa mwenyewe na nitamkamata huyo mchenzi na nitajua namfanya nini, na majibu yake mtayapata. Mtayapata majibu.
Sawa. Nakupa baraka.
Kaka, unajua watoto wamerithi tabia marehemu baba yao. Yaani hii tabia ya kaka kabisa naiona kweli.
Mjinga mwache aendelee kuwa mjinga. Mimi nitaendelea kuwahudumia tu. Huyu kapasuka kikono, yule naye kapasuke meno.
Hey, wewe mwenyewe angalia tamthilia.
Unasema nani? Mandonga?
Anaitwa Mwandola.
Mwandola. Mwandola, toka nje, leo ndio mwisho wako. Okana niko hapa. Mbona itikii?
We ita ita, yupo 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 yupo, anatembea na mapanga. Anatembea na mapanga na watu wengi.
Mwandola, Toka nje. Mwandola. Nini? Sikia. Hawapo hawa. Tuje baadaye, tuondoke.
We, hamna kurudi nyuma hapa, natia gia zote mpaka mwisho. Yupo. Yupo.
Unisikiliza unisikilize. Nimekwambia tuondoke, hawapo. Tuwae kwa tafute huku. Nini? Ngoja kwanza. Tangu asubuhi unanizungusha tu. Tumekuwa kama wanariadha ujue. Alafu mimi nina hasira naye huyo mandonga wako. Sasa hebu niambie, una uhakika huku tutamuona au hatumuoni? Kwa sababu mimi nimechoka ujue.
Okana, embo acha kuwa mapepe basi. Kwani tatizo liko wapi? Wewe si umesema nikupeleke? Ndo huku tunapokwenda ndo sehemu ambapo alipo.
Yaani nisikilize nikwambie. Mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Nataka nimteketeze huyo mandonga wako. Nimchakue. Then nikimtia mkononi atajua mimi ni nani.
Kwa sababu huku tunapokwenda huku ndo sehemu kwenye kijiwe chao wanapokula kashumpe na vitu vingine. Kwa hiyo huku tunapokwenda hakuna masiara. Huku tunakwenda kupambana kazi kazi. Alafu mimi nakutegemea wewe ujue ndo jenero.
Twende.
Sawa. Ehe, Okana. Mtu mwenyewe yule pale yule. Oya, yule pale yule ndo anajifanya yeye tompo. Nigakono. Oya, kanikanyaga huyo mwanangu, kanipiga. Yule pale, yule ndo kanipiga kweli kweli yule. Huyo malizana naye.
Ah, sasa sikiliza.
Ah, ndo nyie wachumba si ndio? Nyie 32 au sio?
Takupiga.
Hivi ni mpumbavu wewe. Unaizuia mbio.
Takuvuruga, sikiliza. Takuumiza unajua. Takuumiza. Brother. Hey, hey.
Oya vipi wewe?
Hapana, hapana, mimi sio.
Wewe sio? Ushaingia kwenye dadala la buza hapa ili ngoma mpaka kidimbwi. Oya vipi? Nini?
Mimi sio, hapana.
Samahani kidogo.
Salama.
Sasa hebu naomba nisaidie dadangu. Mimi nimepotea. Kuna ndugu yangu anaitwa Enieni. Sasa nilikuwa nafikiri kwao ni huku, lakini kila nikienda naona nyumba sioni.
Kwa kina Enieni?
Huko huko. Mimi ndugu yake kabisa. Familia yake mimi.
Ina maana wewe ndugu yake na Enieni?
Ni huku.
Basi sawa, kwa kina Enieni sio huku, ni huku kulikotokea.
Ah. Sawa, asante.
Ah, Basi hakuna shida, nadhani kila kitu tutakiweka sawa. Ndani ya siku 2 nitarekebisha. Basi sawa, hakuna shida.
Bro, sisi tunataka yule jamaa umshenyente. Yaani umpige kweli kweli. Alafu sisi yule tunakupa. Yule sisi tunakupa.
Oa, oa. Msije mkanitazation kwenye application, mimi kazi yangu ni kumention tu. Shasoma nyoa la bwachanika. Oa, time moja mimi nikipewa kazi huwa sijawahi kupindisha hata siku moja. Hiyo kazi kwangu nyepesi. Mtaa mzima unanijua mimi brigedia. Mimi nakula misumari mwanangu, natapika mabati. One time moja mimi nakula sumu ya nyoka, afu sitemi wala nini mwanangu na meza. Hiyo sumu iko tumboni unajua. Shansoma kazi yenu mimi naenda kufanya. Afu bigi bosi, na kula mtu ambaye anachomoa hii kazi.
Sisi tunakutegemea wewe. Yaani wewe ndo kamanda wetu. Unataka ufanye jambo la kueleweka kabisa. Na hicho kiwango ambacho unataka, mimi nitakiongeza mara mbili ili mambo yawe safi, mambo yawe mujarab.
Kazi yenu mimi naenda kufanya. Afu one time moja mimi wasilembesha hata siku moja. Mimi sipaki rangi mwanangu, huyo mtu mimi naenda kumkili. Habari za kusema nimwache nusu nusu mimi sina. Oa mimi ibilisi.
Safi. Safi, safi, safi. Mkate mguu, mkate mguu wa saa.
Oa Okana. Sio hivyo. Oa sikia mwanangu Chibia. Yaani kwamba kuhusiana na swala la kumuua mwanangu, wewe usimuue yule mboi au vipi? Yaani cha msingi ni wewe hata ukamkata mguu itakuwa shega. Yaani ukimuua kesi mazingira mengine atakuja kuwa pashkuna. Cha msingi wewe muadabishe tu au vipi?
Oa sikia mwanangu. Sikia mwanangu enieni. One time moja wewe ndio umekuwa mwalimu wangu wa tabia njema. Nadhani mwenyewe unanifahamu. Shahidi mtaa. Oa chafu. Huyu mdogo wako ananijua. Huyu ananijua vizuri mwanangu. Kwa sababu umesema nisiue, nivunje mguu. Oa mimi natengua. Mimi natengua dakika 0 brigedia. Sina namba mwanangu. Hii chafu sina namba mwanangu. Mimi nikila mavi na kula mavi kweli kweli. Shansoma hiyo. Oa baridi mwanangu hizi. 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 Oa sikia nikupangilie kitu kimoja. Hela yangu mfuko wa shati, sio mfuko wa tako. Tako mbali mwanangu. Mimi siamini visifuri. Hela yangu iwe hapa na sio hapa. Shansoma hiyo.
Yule. Yule.
Yule pale. Naenda kutoa rasta zile afu nakuja. Ah, kacha. Rasta. Buda gun smoker. Si ndio? Wewe unajikuta ile zesheni kwenye mtaa. Unajikuta wewe ndo winga. Utakuchezeshwa la ni mwanangu, mimi ndo Buda Gun Squad. Chibia from D. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mazingira unafanya hapa mtaani hizo itikeli mimi sielewi hata kidogo chafu yangu. Shansoma mwanangu. Harakati za kuzingua zingua vijana mtaani mimi mind hata kidogo mwanangu. Afu mimi nikipewa kazi mimi natenda tu.
Wewe mtoto vipi? Mbona sikuelewi? Mbona umeanza kuleta ngendemo ngendemo? Au unataka na wewe nikuchezeshe?
Ah, unaletea pigo za kuchezesheana si ndio? Mwanangu mimi sio ngendembo hata kidogo mwanangu. Mimi kuchafua mwenyewe sishindwi. Dakika 0 tu mimi nakuua vibaya vibaya. Unaletea Mwajuma. Mtoto mwenyewe unasuka nywele kama Fatuma. Oa mwanangu mimi chizi ile ile. Sijai kufeli kwenye michongo yangu mwanangu. Mimi nishapinda mwanangu. Mimi nakula mavi na tema harufu. Shansoma mwanangu. Mimi nishavurugwa mwanangu. Mimi sijielewi hata hapa nilipo mimi sijui ni wapi. Oa, mimi sina namba. One time moja mimi ni 0 ile samini vitobo. Shansoma hiyo.
Mtoto vipi? Mbona sikuelewi? Mbona umeanza kuleta ngendemo ngendemo? Au unataka na wewe nikuchezeshe?
Ah, unaletea pigo za kuchezesheana, si ndio? Mwanangu mimi sio ngendembo hata kidogo mwanangu. Mimi kuchafua mwenyewe sishindwi. Dakika 0 tu mimi nakuua vibaya vibaya. Unaletea Mwajuma. Mtoto mwenyewe unasuka nywele kama Fatuma. Oa mwanangu mimi chizi ile ile.
Oa, mi Fatuma. Oya, mi Fatuma. Mi Fatuma. Oa.
Edi, anakufa yule. Anakufa yule. Anauliwa yule.
Wewe tutoke. Tutoke, ushahidi huo.
Haki ya Mungu.
Oa vipi hapo?
Fresh.
Uhakika eh? Oa mwanangu game over. Yaani game pyu. Oa mwanangu mimi nimepoa. Mimi ni msela nilipoa. One time moja nimefika pale nimemchalaza vibaya vibaya. Oa wanangu yule ni mochwari yule.
Kwa hiyo nataka kutuambia umempiga, umemshenyeta, umemkata mguu.
Oa sijaikwama, sio mguu tu. Nimemkata mpaka shingo. Oa sijamaliza, nikampiga pala mwanangu. Oa yule si Zuchu kasukasuka mabutu. Mimi nimefumua mpaka yale mabutu.
We jamani, boya sana. Yaani tunafanya sisi kama watoto wadogo mapunguani, hatuna akili sisi. Sisi tulikaa pale tukakutazama, umepigwa, umechakazwa. We ni boya.
Oa sikia wanangu. Oa mpira dakika 90 nyinyi mmeishia 80. Mnajua zile 10 zilizobaki nimemfanya nini yule? Oa mwanangu mimi gwiji. Oa mwanangu mimi Bongtown hii ya mwanangu. Yule jamani nimemmaliza. Cha msingi mwanangu nataka chambi yangu mimi nipite hivi.
Nani? Upewe pesa na nani hapa? Sikiliza. Wewe umekazania kutuita sisi mazuchu. Sisi mazuchu, lakini wewe ni Amanda.
Ah?
Wewe Amanda. Wenzetu ndugu yangu. Wewe Amanda.
Ah, shehe wangu.
Ah, wa alaikum salam bwana.
Asalamu alaykum.
Karibuni sana.
Salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam. Karibuni bwana.
Asante sana.
Ehe, karibuni sana vijana. Vipi? Mbona
Kwanza samahani sana kwa kukushtukiza. Lakini pili, mpaka mimi nimeweza kufika hapa, basi tafsiri yake kuna jambo Sheikh Ali.
Kama aliposema kama kuna mtu amekuzulu basi tunamsomea dua tu anageuka popo hapa muda huu.
Nini? Hivi una akili timamu wewe? Yaani sisi tumeenda kule na watu wazito, majemedari kabisa. Wamechezesha sarakasi kule kama watoto wadogo. Alafu sasa hivi tumchukue huyu babu wa watu, mzee wa watu, tumpeleke kwenye jahannam.
Nikutoe wasiwasi. Huyu kwa majina anaitwa Sheikh Ali Njenje. Yaani huyu unavyomuona ni mtu pekee ambaye sisi tunamtegemea mtaa mzima huu. Yaani sio watoto, sio watu wazima. Mwenyezi Mungu amemjalia, amempa makalama yake. Kwa hiyo ni mtu sahihi kabisa kwenye swala letu.
Hebu elezea kijana, shida yako nini? Wewe kijana una shida gani? Unatafuta kazi, kuna watu wanakufanya fitna. Sisi tunamhukumia Mungu tu hapa.
She, huyu mimi mdogo wangu na ana mchumba wake anataka kumuoa. Lakini amechagua sehemu sio. Kwenye hiyo nyumba ambayo anataka kuingia, kuna mmoja wa familia yao ni mtu mbaya sana. Yaani mimi unavyoniona hapa na mzee wangu tumepigishwa wachura kama mtoto mdogo. Sasa nina mashaka sana kuchukua wewe she, nahisi kama baada ya kwenda kutatua kule tutaenda kuongeza mabalaa.
Sasa kumbe jambo lenyewe mambo ya mapenzi, mambo ya ndoa, eh?
Hiyo sisi ndio kazi yetu. Sisi tunaolingania hii dini ndio kazi yetu. Kwani nyinyi, labda niwakumbushe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ametuhusia. Mwenyezi Mungu ametuhusia vitu vinavyotakiwa vifanyike haraka. Viko vitatu tu. Kitu cha kwanza, Mwenyezi Mungu ametuambia mtu anapokufa anatakiwa azikwe haraka. Haraka mno. Lakini kitu cha pili ni mambo ya ndoa. Mtu anapotaka kuoa au anapotaka kuolewa, Huyu mtu anatakiwa aoe haraka au aozeshwe haraka taratibu zikishakamilika. Lakini kitu cha tatu ni kwenye kusilimu. Mtu anapotaka kutoka kwenye dini nyingine kuja kwenye Uislamu, Anatakiwa asilimishwe haraka iwezekanavyo. Sasa shida iko wapi hapa? Kama hilo jambo lipo, sisi ndio vitu vyetu. Twende huko tukazungumza, ili mradi tu binti mwenyewe anataka kuolewa alizia. Akilizia basi ndoa inapita, hakuna kukaa tu hapa.
Basi kama ni hivyo, inshallah, inshallah. Lakini nikupe angalizo kidogo shehe. Chukua tahadhari. Tunajua tunapotoka, hatujui huko tunakokwenda.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna vitu vingine sio vya kumwachia Mungu tu. Mungu amesema sio kila kitu hiyo inshallah, inshallah, inshallah. Mtu unampokea anavyokuja. Acheni twende. Akija kishari, akitaka mambo ya karateka, tunakunja msuli, tunaruka naye. Akisema mambo ya dini dawa, tutampa dawa. Lengo binti alizie aolewe. Hakuna kuogopa kijana. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Akikaa kaa vibaya, akileta dharau dharau, Mungu ameshasema tunampa dawa kidogo, tunamfanyia hapa dua yetu moja, tunampa jini nzi kigoli avunjie ungo mwilini mwake ili ahangaike na dunia, aje aombe msamaha hapa. Anataka kufanya mambo ya magumu, watu wanataka jiko, watu wanataka kuoa, watu mwezi unakaribia huu. Situfanyie hivyo bwana. Sisi twendeni tukakae na huyo kijana, sijui ni babu, sijui nani ambaye hataki binti yake aolewe. Hao ndio watoto wanabaka watoto wao hao.
Kwa hiyo mke tumepata.
Swala la kuoa si swala la binadamu. Swala la kuoa tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kama mwanamke mwenyewe tu alizie kwamba akisema mimi niko tayari. Asalamu alaykum. Kijana, unapopewa salamu sharti uitikie. Mwenyezi Mungu ametufundisha. Asiyeitikia salamu anakwenda motoni.
We Kilemba, sijui kikaniki, sijui kinini, sijui kibarakashia, hata ueleweki. Naomba unisikilize kitu kimoja. Acha kuniletea ngendembwe ngendembwe. Mimi ni mtu wa kazi. Sasa hivi ndakupa kazi.
Mtu wa kazi wapi wewe unalingalinga kwenye mgongo wa ardhi huu? Huo ni uzima tu. Binadamu wenzio wanapokuja katika mji wako waposikiwa uwasikilize. Usikae tu ukawa kama vile wewe basi ni unajikuta jabal, Kwa sababu una uwezo wa kunyosha mikono na kusuka nywele, una miguu unatembea hivi au kukimbia, unajiona wewe ndio mwamba. Punzi tu tumepewa ya Mwenyezi Mungu hii kwa mkopo. Kijana, kuwa mkarimu. Maiti haijiziki kijana. Maiti haijiziki. Ushai kumuona maiti amejizika? Anazikwa na binadamu kama sisi. Kwa hebu tuliza munkar, tukwambie kilichotuleta. Ujabali wa nini? Eti unaitwa nani kwanza?
Wewe jina langu litakusaidia nini? Utakula jina langu wewe? Afu na nyie vishandu nyie. Nakuja kuwachezeshea nyie. Bado mnanitafuta, si ndio?
Sawa bwana. Sasa hawa vijana bila shaka unawafahamu hawa. Hawa vijana wameona tunda, wameona jiko katika mji wako, wamemwona binti aliye tayari kubalee kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwamba Kwamba binti anapobalee, anapomaliza majukumu yake, anapaswa apate mume mwema, aolewe. Na mwanaume pia hivyo hivyo, anapopata balee tu, amemaliza majukumu, amejiona sasa na uwezo wa kumiliki mke, anapaswa na yeye atafute mke aoe. Hawa wameona hapa kwako una dada yako, mashallah, amependeza, yupo, wanataka kuja kumchumbia. Shida iko wapi hapo? Wewe unadhani ungesikia tu mimba imeletwa hapa, ungejisikiaje? Ungejisikiaje kijana, dada yako anakuja hapa na litumbo ambalo alina baba, angekuwa amekudhalaulisha kiasi gani? Lakini vijana watu maskini ya Mungu hawataki zinaa. Wamesema bwana shekhe, sisi tunataka tuoe kwa ndoa kabisa, kwa sheria. Nikasema twendeni. Unakuja unakuwa mbabe mbabe. Kijana wangu, mwanamke achungwi. Mwanamke huwezi kumlinda, huwezi kumfuatilia. Mwanamke kama bahari, unalinda kokobichi, Bagamoyo watu wanaogelea.
Aha, she, kama hilo lengo ndio lililokuleta hapa, basi naomba liwe hilo hilo. Mimi nilikuwa napinga udokozi. Mara unamkuta dadangu kasimama naye huko Pagalani, mara vichochoroni, yote hiyo ya nini? Mimi nilikuwa sitaki mimba ya ajabu ajabu ije kuja hapa nyumbani. Mimi mdogo wangu namlea mwenyewe, dada yangu namlea mwenyewe, nahangaika naye. Kwa sikutaka ujinga ujinga.
Yaani anamaanisha yeye alikuwa hataki mambo ya zinaa.
Labda nikwambie she, hakuna kitu mimi nakiheshimu kama dini. Dini naiheshimu sana, licha ya yote nafanya yote, navuta mabangi, nafanya nini, yani nafanya kila kitu, lakini dini naiheshimu. Na nyie hapo naomba mnisamehe sana. Nadhani mmeshasikia yote niliyafanya kwa sababu ya kumlinda dada yangu. Kwa yote yaliyotokea, yote sijui tumefanya hiki tumefanya hiki, naomba tusameane. Mimi sikutaka udokozi tu, kwa kuwa mmekuja na share hapa kwa amani, na hiki ndicho nilichokitaka mimi. Sikutaka mje kiuniuni kama vile venyewe alikuwa anakuja mdogo wako. Nitaka mje na share kama hivi.
Basi nikutoe hofu, hiyo ndoa naifungisha mwenyewe kwa kitabu hiki. Ukifunua tu hapo ndoa imefungwa. Utarajie kupata wajomba.
Yeah, huyu mchumba, huyu mchumba huyu amenitoa kwenye maisha magumu, oh maisha magumu. Yeah, huyu mtoto huyu amenitoa kwenye maisha magumu, oh maisha magumu. Njoni mwone nilipokuwa mwenyewe, niko swela sabuni. Umenitoa mbali, siwezi kufanyia huni. Nakupenda mwenyewe, wengine shapigaga chini. Umenitoa mbali, siwezi kufanyia huni. Oh yeah. Mie kukuacha siwezi. Mie kukuacha siwezi. Mie kukuacha siwezi. Mie kukuacha siwezi. Oh. Yeah. Nimefungua ukurasa mpya wa mapenzi, wenye kutupenda tupende, wasotupenda waende.